Wengi wanauliza hili swali, ni nini ambacho kinapaswa kupewa kipaumbele hivi sasa? Kuna haja ya serikali kuwa na msukumo huu wa nyumba za bei nafuu wakati ambapo sukari yenyewe haishikiki, unga wa sima haushikiki?
Kwa mtazamo wangu nadhani kwanza shukran kabisa Mwashirima. Kwa mtazamo wangu nadhani itakuwa ni vyema serikali kuweza kuangalia gharama ya maisha. Kwa kuwa ndio utanipa nyumba, lakini nisipopata chakula nitauza ile nyumba na nitabaki bila nyumba, nimerudi pale pale ama nimekuwa pabaya kushinda pale ambapo ulinitoa. Tukiangazia jambo ama mambo ya nyumba ni kwamba kuna maswali mengi yameibuka bila kuangalia pengine mrengo wa kisiasa ambao watu wako. Kuna maswali mengi, kila mtu ana maswali ambayo anauliza. Shabala hapa amekubali kwamba hajakubaliana na katibu mkuu kuhusu pengine maneno ya tax. Mimi ninaangalia mtazamo wangu kwa mambo mengi pengine kwa sababu maswali ni mengi ambayo ninayo, tutaanza na coordination ya different ministries. Amesema kwamba anataka tuchangie pengine factories ambazo ziko hapa ndani hapa Kenya. Swali ni baada ya muda fulani hizi ni minerals, inamaanisha kwamba minerals zitafanya nini? Zitapunguka. So wamejadiliana na wizara ya minerals kuweza kuangalia kwamba kiwango ya minerals ambayo inahitajika kwa simiti kama ni steel ni kiwango fulani, na kufikia muda fulani itamaanisha Kenya tutakuwa tunaagiza kila kitu kutoka nje. Jambo la pili ambayo kwa upande wa coordination ni kwamba kuna banks ambazo ziko na mortgage facilities tayari, ziko na employees ambao wamechukua mortgage na hata wateja. Tuko na Kenya Mortgage Finance Corporation ambayo inahusiana pamoja na institutions ambazo zinapeana mortgage facilities. Tuko na mpango mwingine, I think ndugu yangu hapa kutoka Kibra, kuna mpango ambao unaendelea. Kuna wale ambao wameagiza nyumba, wamefanya application, hawajui nyumba yao itakuwa upande gani, hawajui itakuwa floor gani. So ukiangalia vizuri kuna a lot of miscommunication upande wa government ministries. Ya, ikiwa tutafanya importation inamaanisha kwamba trade, Ministry of Trade lazima itaingilia, Treasury lazima itaingilia kwa maneno ya ushuru. Tutafanya aje ili tusaidiane? So hiyo ni upande wa coordination peke yake. Tukuje tuangalie upande wa employers. Itamaanisha kuna wale employers ambao hawapatii employees wao house allowance, na kuna wale wengi wanapatia employees wao house allowance. So employer analipa house allowance kwa employee wake, kisha tena kuna percentage ambayo anatoa wapi? Kwa serikali. Is it making sense? No, it's not making sense. Itamaanisha ili huyu mwajiri aweze kufikia pengine matarajio yake kifedha, itabidi either apunguze wafanyikazi, na itamaanisha kuna layoffs ambayo zitafanyika. Number two, itamaanisha profits zake zitarudi chini, na hiyo pia inamaanisha kwa serikali income tax itafanya nini? Itarudi chini.
Naam.